Tumemkuta mtoto mmoja wa miaka 10. Mama yake ameugua na amevimba tumbo, hawezi kufanya kazi. Yule mtoto anauza ndizi akiwa miaka 10. Kapata mtaji wa shilingi 4,000 sijui. Kauza ndizi mpaka akafikisha shilingi 20,000. Mama yake akawa anafukuzwa kwenye nyumba kwa sababu kodi ya kulipa hana. Mtoto kabidi atoe shilingi 20,000 ndio akalipa kodi. Mtoto wa miaka 10. Alafu akaenda kukopa ndizi zingine, kakopeshwa. Jana nimemwona kwenye mkutano wangu pale Kigoma. Mtoto wa watu anatembea na beseni anauza ndizi. Na ana wadogo zake watatu na dada yake wanne, jumla wako watano. Yeye ndio anawahudumia. Kila mtu aliumia. Tukachanga pale tukapata hela tukamwachia kama sehemu ya mtaji na kumsaidia mama yake aende akapata matibabu. Mwanaume ameshakula kona miaka 7 iliyopita. Wanaume mpo? Wanaume mpo? Aishakula kona. Sasa ona Mungu alivyo mwema. Mimi nilijitamkia tu kwamba Mungu amekufanya kuwa baraka wewe mtoto kwenye familia. Watoto wa namna hiyo ni wa kuwakimbilia na kuwakumbatia. Nikamwambia na umaskini umeuaga. Wakati namwambia hata sikujua. Kumbe rais wetu na mama yetu alikuwa anafuatilia. Jana akaniambia usiku, hakikisha kabla hujaondoka Kigoma umeenda kumuona huyo mtoto, ukamwona na mama yake, na wajengea nyumba. Hakuishia hapo, kampa kiwanja. Hakuishia hapo, anamwekea na furniture zote. Hakuishia hapo, kaniambia madaktari wamchukue mama akapimwe, apate matibabu, apate bima ya afya yeye na watoto wake wote watano, na kanielekeza milioni 5 apewe mama ya mtaji, na watoto wote watano wanasomeshwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini chanzo cha yote ni baraka ya yule mtoto aliyekubali kupambana kuficha aibu ya mama yake na wadogo zake. Kwa nini wa kwako nakubali aitwe damu chafu? Kwa nini wa kwako nakubali asiwe baraka kwenye familia? Kwa niombe wanampanda jamani, tujitahidi kufuatilia nyenendo za watoto, ni muhimu sana. Utakuja kulaumu tu polisi kila siku. Sasa ukiwa ukipita mahala, mimi mtoto wangu amepotea, fulani amepotea, kumbe mtoto ameanza tabia ambazo, na huku nyesi mna mapoli, tumepita Tanganyika pale, poli kubwa tu lile. Huwezi kujua watoto wengine wanachukuliwa wanaenda kule kufundishwa mambo ya ajabu. Kwa hiyo niombeni, tusiwape mzigo polisi tu, na sisi tuna jukumu la ku. Tumeelewana ndugu zanguni? Haya, imeisha hiyo. RPC tunakushukuru.